Habari gani na karibu tena katika video ya pili ambayo tunafanya video kuhusu kule kuavya mimba katika miezi ya katikati ya mimba, kwa hivyo mwezi wa 4, wa 5, wa 6, kutokana na ile sababu ya ule mlango wa nyumba ya mtoto kama tulivyozungumzia katika ile video ambayo tulifanya ya cervical incompetence. Sasa nataka tulizungumza kuhusu sababu yake, nini inasababisha, mwanamke atajuaje ako nazo, ako na hiyo shida na vipi atakavyokuja hospitalini. Sasa leo nataka tufanye matibabu, na tulisema matibabu sana sana ni yale ya kufanyiwa operesheni ya kutia uzi na kukaza ule mlango wa nyumba ya mtoto hadi pale mtoto atakapofikia. So hiyo operation jana tulizungumzia mbili, tulizungumzia kuna ile tunaita McDonald's stitch, utatazama ile video nilofanya. Ya pili ni stitch ambayo inaitwa Shirodkar, na ya tatu kuna ile tunaita emergency cerclage. Emergency cerclage ni pale ambapo mwanamke anakuja hospitalini, labda hakujua kwamba ako na ile shida, ama alikuwa na hiyo shida lakini bado alikuwa hajawekwa uzi, na kwa bahati mbaya akashikwa na ule uchungu wa mtoto, si uchungu haswa, ni ile kufunguka, akafunguka na ile mifuko ya mtoto ikawa inataka kutoka nje, ile tunaita bulging membranes. So katika hiyo ndio tunafanya ile emergency cerclage, tunampatia mwanamke dawa za kuzuia ule uchungu wa mwana kuendelea, halafu tunajaribu tunarudisha zile mifuko bila kuzitoboa ndani katika kizazi, alafu tunatia uzi, tunakushona na kufunga ule mlango wa nyumba ya mtoto. Hiyo ndio tunaita emergency cerclage. Ya nne kuna ile inaitwa transabdominal, ile inafanywa kutokea kwa njia ya kufanya operesheni katika tumbo. Hiyo nadra sana kufanywa, na ikifanywa itafanyiwa wanawake ambao labda amefanyiwa ile McDonald ya kawaida na ikakataa kabisa mara kadhaa, ama mwanamke ambaye labda alizaliwa ama aliumbwa na ule mlango wa nyumba ya mtoto ukiwa una upungufu sana. And then sasa ukija umefanyiwa ile tunaita, kwa mfano umefanyiwa ile tunaita McDonald's stitch, ile tumeenda theater tukakaza ule mlango wa nyumba ya mtoto tukaufunga kabisa ili usiavye mimba katikati. Ukitoka operation, ni nini ambacho unaweza sikia? Jambo la kwanza ni kwamba utakuwa na chembe chembe za damu kidogo, ile tunaita spotting, kwa sababu katika ile kutia shindano, katika ile kushona, lazima utavuja kidogo, kidogo tu spotting. Alafu jambo la pili ni unaweza pata uchungu kidogo tu kwa tumbo, ile tunaita cramping, ambayo si nyingi sana, ambayo inaweza tibiwa kwa dawa kama paracetamol, zile tu Panadol za kawaida. Na kuna watu nimeona wameuliza maswali mengi sana kulingana na ile video niliyofanya jana. Watu waliuliza, je, kama niko na hii shida ya cervical incompetence ama ule mlango wa nyumba mtoto uko na udhaifu fulani, hiyo shindano nitatiwa lini? Hiyo uzi nitatiwa lini? Kwa hivyo inategemea kutoka kwa daktari mmoja hadi daktari mwingine. Kuna wengine watasema ile, unajua mimba imegawanyika katika makundi matatu. Kuna ile miezi ya tatu ya kwanza, ya tatu katikati, then tatu mwisho. So madaktari wengine watakwambia ukimaliza tu ile miezi ya kwanza ya tatu tutaweka. Kwa hivyo ile tunasema ni 13 weeks. So from the 13th week, madaktari wengine wanasema ndio watautia hiyo shindano. Madaktari wengine wanasema tungoje kidogo tufanye katika ile wiki ya 16 mpaka wiki ya 18. Kwa sababu wengine wanasema, kwa sababu wale wanaosema hivyo wanasema ni kwamba mara nyingi hizi dalili hutokea kutoka miezi 18 na mpaka miezi 20 na kuendelea. Kwa hivyo wanasema tupatie muda ili tuweze kupiga picha, tuone je, huyu ni mtoto ambaye ako sawa, sababu saa zingine huwezi ukatia ile shindano labda kwa bahati mbaya ikawa ile mtoto alikuwa mtoto ambaye alikuwa na upungufu mwingi ambao hawezi akafika mpaka mwisho. Kwa hivyo na madaktari watasema tupatie muda mpaka wiki 16 ili tufanye picha, tuhakikishe kila kitu kiko shwari na mtoto ili tutie hii shindano. Kwa hivyo jibu sahihi ni kwamba kutoka wiki 13 mpaka wiki 18 kulingana na daktari wako vile atakavyoamua. Lakini ukija ambapo labda wiki 20 ukuwa unajua kama uko na hiyo shida, wiki 22, wiki 23, alafu labda umekuja na mifuko iko nje lakini haumwi, tunaweza fanya katika muda wowote. Lakini katika sheria zetu za Kenya, kama ni wiki 28 kusonga mbele hatutaweka. Tutakwambia mtoto ni kama anaweza survive kwa nursery, kwa hivyo Kama ni kuzaliwa azaliwe tu, lakini kwa hivyo katika Kenya tutafanya, yaani ukija ile emergency tutafanya mpaka around ile tunaita 28 weeks, ya wiki 28. Na ni hivyo. Baada ya wiki 28 hatutii. Kwa hivyo tumesema cerclage ya kawaida ni kutoka pale mwanzo wa mwezi wa 4 ama 13 weeks mpaka ile 18 weeks. Lakini kama imekuja kwa dharura, labda uko unajua kwamba uko na mimba na ukapata ule kufunguka, isipite wiki 28, na kwa nchi zingine wanasema isipite wiki 24. Haya. Jambo la tatu ni kuna watu nimeona wakiuliza maswali sana sana katika ile group ya cervical incompetence pale Facebook. Watu wamekuwa wakiuliza, je, kuna wakati ambapo utaamua daktari wako hauwezi wekewa ile shindano? Yes, iko. Kwanza kama imefunguka na umeshikwa na ule uchungu wa mwana, unaumwa, mtoto anataka kutoka, hatutaweka shindano mpaka tuhakikishe kwamba uchungu wa mwana hauendelei, sababu kule kufunga na huku juu kuna kule kuumwa na kuteremsha mtoto aweze kapasua nyumba ya mtoto ama ikapasua zile shindano na kupasua cervix ama ule mlango wa nyumba ya mtoto. Namba ya pili ni kama umekuja unavuja, hatutaweza kufunga sababu tunaweza tukafunga alafu labda unavuja zaidi kule ndani na tukakupoteza maisha yako. Kwa hivyo kama unavuja damu hatutafunga. Haya, kama kwa bahati mbaya umekuja ule mlango umefunguka na unavuja maji ya mtoto, hatutafunga. Kwa hivyo kama unavuja maji ya mtoto hatutaweza kufunga, sababu kule kufunga kunaweza sababisha kuwa na shida nyingi kama kule kuwa na infection ya ile mifuko ya mtoto ambayo tunaita chorioamnionitis. Haya, je, na baada ya kufanyiwa hiyo operation ama operation kidogo tu ya theater ya kufungwa, tutakufanyia nini? Kwanza tutakupatia dawa za kuzuia kuumwa, sababu ile kushikashika ule mlango wa nyumba ya mtoto katika ile hali ya kufunga kuweza kusababisha kuleta kuumwa kwa mtoto. Kwa hivyo tutakupatia dawa zinaitwa dawa zile zinafanya kazi inaitwa tocolysis, kuzuia uchungu wa mtoto. Tutakupatia dawa za bakteria, sababu okay, kuna nchi wanasema ambapo ukiwekwa ile uzi hakuna haja ya kupatiwa antibiotics ama zile dawa za kuzuia bakteria, lakini humu kwetu tunapeana, lakini sio dawa ati ambazo ni dawa zina nguvu sana, hapana, dawa tu za kawaida kidogo, hata amoxil tu peke yake kuzuia tu ile uwezekano wa kuwa na infection. Lakini kuna wengine pia hawapeani na ni sawa. Haya, kama kwa mfano ulikuja mifuko iko nje, tutakuweka hospitali zaidi, sababu tutasema labda uweze ukawa ukashikwa na uchungu wa kuumwa na ikabidi utolewe zile uzi. Kwa hivyo kama umekuja na mifuko iko nje, tutakuweka kidogo zaidi kuliko mtu wa kawaida ambaye labda alikuwa amepangiwa. Kama ni mtu ambaye alikuwa amepangiwa hiyo operation, labda alikuwa anajulikana kwa hiyo shida kutokana na kuavya mimba mbeleni, anaweza fanyiwa hiyo operation ya asubuhi na jioni aelekee nyumbani. Lakini kama umekuja mifuko iko nje, tutakuweka kwa muda zaidi ili kuhakikisha tu kwamba hakuna uchungu wa mtoto ambao utakuja. Haya, kuna wengine wako na uoga, wanasema je, nikiwekwa hizi uzi kuna complication, kuna adhara yoyote? Hakuna jambo la theater la operation ambalo halina athara, halina uwezekano wa athari. Kwa hivyo ile mfuko waweza bahati mbaya ikatoboka ukavuja maji, alafu ikashika infection, waweza ukavuja zaidi kuliko kawaida, sababu nilisema utapata zile chembechembe za damu spoti, lakini kuna watu wengine labda watatoka damu sana. Ikitokea hivyo lazima uone daktari wako mara moja. Na kuna mara nyingine ule mlango unaharibiwa zaidi katika ile hali ya kufunga ambayo haitokei sana. Sawa. Na kuna nyingine ile nadra kabisa, mimi sijawahi ona hata siku moja, ile tunaita fistula. Labda katika ile kuchimba na kufunga na kuikaka shindano, mtu anaweza funga na kibofu cha mkojo labda, ama akafunga na ule mfuko wa choo, rectum. Lakini haitokei sana, haitokei. Inaweza tokea lakini ni nadra kabisa kabisa. Kwa hivyo tumesema kumwaga maji, kushikwa na infection, kutoka damu kuliko kawaida, hiyo inaweza tokea, lakini daktari ikitokea, daktari wako anafaa kukutazama. Halafu nimeona maswali mengi sana watu wanauliza, na je, nikiwekewa ile shindano nitaweza kuonana na mzee? Inategemea na daktari wako. Kuna madaktari ambao wanasema kama ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, haukuwa na any symptoms, labda ulikuja katika ile mwezi wa 4 ukatiwa ule uzi. Kuna madaktari wanasema ni sawa, unaweza kuonana lakini si sana. Lakini kulingana na mimi, Kulingana na vile tunavyofanya kazi, tunaambia wagonjwa wetu sana sana wafanye ile tunaita pelvic rest. Kwa hivyo hakuna kuonana na mume mpaka miezi ya 7 ya 8 huko, ile tunaita 34 weeks. 7 na nusu pale, 34 weeks ndio tutakwambia haya. Kwa hivyo kwa sababu hata ikatokea mtoto ukaanza kuumwa 34 weeks, uwezekano wa mtoto 4 weeks, mtoto akizaliwa uwezekano wa kusurvive uko juu sana, kusurvive bila shida zozote. Lakini kwa mara nyingi watu tunawaambia watu kama umewekewa uzi, mambo ya kuonana na mzee wachana kabisa mpaka ujifungue. Na uzi tunautoa lini? Uzi tunautoa pale ambapo tunajua mtoto atakazaliwa atakuwa mtoto ambaye yuko sawa, kila kitu kiko sawa, kupumua ni sawa, mapafu yako sawa, kila kitu kiko sambamba. Kwa hivyo huwa tunatoa uzi kutoka ile tunaita 36 weeks, 37 weeks. Sana sana 37 weeks. Yaani wiki 3 mpaka ujifungue. Kwa hivyo miezi 8 na kitu tukielekea miezi 9. Kwa hivyo 37 weeks mwanamke huwa anapata mimba 40 weeks. Kwa hivyo tarehe yako ya kujifungua ukirudisha wiki 3 nyuma, hapo ndipo tutatoa uzi 37 weeks. Aya, wengine wanauliza je, kutolewa uzi ni uchungu? Hapana. Kutolewa uzi sio kitu ya kupelekwa operesheni. Kitu inafanywa tu kwa ile ofisi ya daktari, atakuweka katika kitanda, akuweke kile kifaa cha kuangalia huko ndani, avurute uzi, akate na ni hivyo. Wengine wanauliza je, nikitolewa uzi lazima nizae saa hizo hizo? Hapana. Okay, kuna madaktari nimeona wanapatia mtu dawa ya uchungu saa hizo hizo akitoa uzi, lakini mara nyingi watu tunaambia mwanamke, wewe nenda nyumbani sasa, uchungu ukija tutashukuru na tutaendelea na hiyo sababu mtoto yuko sawa, mtoto amefikia. Kwa hivyo mara nyingi watu tunatoa uzi alafu tunakwambia nenda nyumbani, lakini mara nyingi watu tunaambia mwanamke njoo kama umebeba kila kitu, beba nguo za mtoto sababu waweza tolewa tu na ukashikwa na uchungu wa mtoto. Kwa hivyo utakuja tukukalishe pale, tukutoe uzi, tukukalishe, tukiona uchungu hau. Kwa hivyo mara nyingi tutakwambia wewe njoo ukiwa tayari, tutakutoa uzi, tukukalishe pale, tuangalie kama hakuna uchungu utakuja sawa. Tukwambia nenda nyumbani, ngoja siku zako. Lakini kuna madaktari wengine ambao watakutoa uzi na wakutie dawa ya uchungu saa hizo hizo, lakini si lazima. Utatolewa ukae pale, uchungu ukikuja sawa, uchungu usipokuja tembea, nenda nyumbani. Uchungu ukija njoo, uchungu usipokuja tutakupatia tarehe ya kuja ili tujue kile tutakufanyia. Hayo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu ule uzi wa kushona wa kushikilia mlango wa nyumba mtoto ili usiavye mimba. Kama kuna swali lolote iye kuniandikia katika YouTube na katika pia Facebook page yetu Daktari Mbeneka Kenya, ama Dij Facebook yangu mimi binafsi Dij Mosini. Shukran na asante sana, na usisahau kusubscribe na kupatia hii video watu wengi zaidi waweze kujua hizi shida. Asante sana, Mungu awabariki.